الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1445، katika silsila ya majalis za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulizungumzia katika kikao kilichopita kifo cha ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib. Na katika kipindi hiki baada ya kufariki kwa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, si kwa kipindi kirefu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata msiba mwingine, wafatu Khadija radhiyallahu anha. Msiba wenyewe ni kufariki kwa Ummu almu'minina Khadija radhiyallahu anha. Khadija radhiyallahu anha من نعم الله تعالى الجليلة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها kwa hakika ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad azarathu fi ahraj al-awqat wa a'anathu ala iblagh risalatihi. Khadija radhiyallahu anha alisimama pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kigumu sana, bali akamsaidia mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha risala yake kutoka kwa Mola wake. Kwa hiyo akashirikiana na mtume sallallahu alaihi wasallam, wawasathu binafsiha wa maliha, akamliwaza mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nafsi yake na mali yake. Na kwa hakika utahisi kuwa Khadija ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ukisoma aya ya sura at-Tahrim, ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Kuwa kweli walikuwepo katika mitume wa Allah ambao Allah aliwapa mtihani, wake zao wakakataa kuamini, na huu bila shaka ni mtihani mkubwa sana. Lakini Khadija radhiallahu anha akawa ni mwenye kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam haswa katika da'wa yake. Wakati wa kufariki kwa Khadija haukupishana sana na kifo cha Abu Talib. روى الإمام البخاري في صحيحه عن هشام عن أبيه قال: توفيت خديجة قبل مخرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة بثلاث سنين. خديجة رضي الله عنها alifariki kabla ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra kwenda Madina kwa miaka mitatu.
قال الحافظ في الفتح: وكان موتها رضي الله عنها قبل الهجرة بثلاث سنين. Ilikuwa kifo cha Khadija radhiallahu anha kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka mitatu. Wadhālika ba'da al-mab'ath 'ala as-sawab bi'ashr sinin. Kwa hivyo itakuwa ni baada ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10. Kwa mwaka wa 10 baada ya utume alifariki Khadija radhiyallahu anha. Kwa hivyo Khadija radhiyallahu anha alifariki kabla ya tukio la Isra wal Mi'raj. Ingawa wamekhtalifiana wanawavyuoni katika kutaja ni mwezi gani alifariki Khadija radhiyallahu anha. فقيل بعد وفاة أبي طالب بثلاثة أيام، وقيل بشهر، وقيل بشهرين. Wengine wasema alifariki baada ya Abu Talib kwa siku 3, wengine wasema kwa mwezi, wengine kwa miezi miwili. Almuhim alifariki katika mwaka wa 10 min al-bi'tha. Wadufinat bilhajun fi maqabir ahli Makkah, akazikwa katika sehemu inajulikana kama Hajun katika makaburi ya watu wa Makkah. Na akifariki Khadija ilikuwa bado haijaamrishwa salatu janaza, kwa hiyo alizikwa moja kwa moja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. وكانت مدة إقامة النبي صلى الله عليه وسلم معها 25 سنة. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi na Khadija katika maisha yao ya ndoa kwa miaka 25. Miaka 25 Khadija radhiallahu anha aliishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. وقد وجد رسول الله صلى الله عليه وسلم لفقد خديجة رضي الله عنها. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika kwa kifo cha Khadija radhiallahu anha. Walazima baitahu wa aqalla alkhuruj, akawa zaidi lazimiana nyumba yake, kwa kutoka kwake ni uchache. Alhamdulillah. قال ابن سعد في طبقاته: لما توفي أبو طالب وخديجة بنت خويلد رضي الله عنها اجتمعت على رسول الله صلى الله عليه وسلم مصيبتان، فلزم بيته وأقل الخروج. Mtume صلى الله عليه وسلم alipofiliwa na ammi yake Abu Talib kisha mkewe Khadija radhiallahu anha, ikawa kumekusanyika misiba miwili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati mmoja. Kwa hivyo akawa mara nyingi yuko nyumbani, akapunguza kutoka. Wakana min hadihi sallallahu alaihi wasallam inda almusibati as-sukun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatwa na msiba hutulizana, waridha biqada'illah, na kuridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, walhamdulillah, mhamidi Allah subhanahu wa ta'ala, walistirja' kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukimzungumzia Khadija radhiyallahu anha na fadhila zake, kwa kweli ana fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. روى الشيخان في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتى جبريل النبي صلى الله عليه وسلم فقال، جبريل siku moja alimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wa Khadija radhiyallahu anha. فقال: يا رسول الله، هذه خديجة قد أتت معها إناء فيه إدام.
Au atatka, katika riwaya ya Muslim atatka ma'aha inaun fihi idam. Huyu Khadija yuaja amebeba chombo, ndani yake kuna chakula, chakulia pamoja na mkate, idam kama mchuzi, au taamu au sharab, au nimtajia chakula, kinywaji. Fa idha hiya atatka, akija Khadija wako, faqra alaiha as-salama min rabbiha, basi mpe salamu kutoka kwa Mola wake, mwambie Allah amsalimia. Si wafahamu salamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Jala'ul Afham akizungumzia hadithi asema, wa hadhihi la amrullahi khassatun lam takun lisiwaha, hili jambo hakuna mke yoyote mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelipata, yeye peke yake. Kwa Jibril ashuka kwa ajili ya kumfikishia salamu Khadija kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia Jibril, faqra alaiha assalama min rabbiha wa minni, na mimi pia nifikishie salamu zangu kwake. Kisha akamwambia wabashirha bibaitin fil janna, kisha umbashirie Khadija nyumba peponi. Wabashirha bibaitin fil jannati min qasabin, nyumba yenyewe itakuwa ni ya lulu mujawaf, yani si ati imejengwa na mabloki, ni kama lulu kubwa kisha ina tundu ndani, ndio chumba hicho ndani ya pepo. La sakhaba fihi wala nasab, ndani ya pepo hiyo hatapata dhiki wala sauti za kumuudhi za kunyanyuliwa kelele, hakuna kitu kama hicho. Atapata raha kabisa na utulivu. Wala nasab, wala hatapata dhiki na tabu. Hii ni bishara yatoka kwa nani? Kwa Allah jalla wa ala. Amwambia mbashirie Khadija nyumba ya peponi. Qala Suhaili, munasabatu hataini sifatin, kwa nini Allah amemwahidi nyumba hii bibaitin min qasab la sakhaba fihi wala nasab? Kwa nini? Sema annahu sallallahu alayhi wasallam lamma daa ila alislam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowalingania watu katika Uislamu, ajabat Khadijatu taw'an walam tuhwijhu ila raf'i sautin, pale pale Khadija akawa wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuhitajia kwake yeye anyanyue sauti ampigize kelele ili aamini, na yeye pia akapewa nyumba kule, hatosikia kelele wala munazaa, wala hakukuwa na mvutano baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuamini, wala taabin fi dhalika, wala hakumpa tabu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuamini. Bal azalat anhu kulla nasabin, bali alimuondolea Mtume sallallahu alaihi wasallam kila uzito na dhiki, kila tabu. Wa anasathu min kulli wahshatin, na alikuwa yeye yuko pale kumpumbaza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila upweke unaompata. Wahawanat alayhi kulla makruhin, akamfanyia usahali kila jambo lenye kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanasaba an yakuna manziluha alladhi basharaha bi rabbuha bisifati almuqabilati lifi'aliha. Kwa hivyo ikanasibiana na yeye pia Mola wake kumbashiria nyumba ambayo itakabili yale mema na yale aliyomfanyia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. روى ابن حبان في صحيحه والترمذي والإمام أحمد بسند صحيح عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حسبك من نساء العالمين مريم بنت عمران، وخديجة بنت خويلد، وفاطمة بنت محمد، وآسية امرأة فرعون. Ya kutosheleza Katika wanawake wabora kabisa katika ulimwengu, Maryam bint Imran ambaye ni mama yake Isa alayhi salatu wassalam, Khadija bint Khuwailid mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, ummu almu'minin, wa Fatima bint Muhammad binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Asiya imra'atu Fir'aun, na Asiya mkewe Fir'aun. Al-Hafidh Ibn Kathir akieleza kwa nini wanawake hawa wakatajwa pamoja katika hadithi kuwa ni wabora katika wanawake, asema wal qadru al-mushtaraku baina Asiya wa Maryam wa Khadija anna kullam minhunna kafilat nabiyyan mursalan, kile ambacho wameshirikiana hawa wanawake watatu wabora kabisa katika ulimwengu ni kuwa kila mmoja wao amemlea mtume katika mitume wa Allah. Wa ahsanat as-suhbata fi kafalatiha wa saddaqathu, kisha walitangamana vizuri na hao waliowalea na wakawasadikisha na kuwafuata. Fa Asiyatu rabbat Musa alayhi salam, Asiya mkewe Firaun ndiye aliyemlea Musa alayhi salam. Wa ahsanat ilayhi wa saddaqathu hina bu'itha, akamlea vizuri na alipotumilizwa akamwamini. Wa Maryam alayha salam kafilat waladaha atamma kafalatin, na Maryam alayha salam alimlea mtoto wake vizuri kabisa. Katika mambo ya ajabu ya Manasara, wao waitakidi kuwa Isa ni Mungu ulelewa kuanzia mdogo, ulelewa polepole mpaka akawa yuwatembea, yuanguka, kisha polepole mpaka yuwakuwa. Mambo mengine ya ajabu sana. Almuhim, tuje hapa. Maryam alayhi salam ndiye aliyemlea mtoto wake vizuri kabisa Isa alayhi salam. Wasaddaqathu hina ursila, kamsadikisha alipotumilizwa. Wa Khadija radhiyallahu anha raghibat fi tazwiji Rasulillah sallallahu alayhi wasallam biha, na Khadija radhiyallahu anha alipendelea kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaolewa. Wabadhalat fi dhalika amwalaha, kisha akatumia katika njia ya kumpa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam mali yake mwenyewe. Hebu wanawake wa leo aje akusaidie na mali yake, utaona illa man rahimaha Allah. Wewe ushawahi kufikiria hivi? Mume hana uwezo, yule mke ndo ana uwezo, yeye ndiye anayemsaidia yule mume. Basi akiteleza kidogo yule mume atakoma, ataishi katika udhalilifu maisha yake. Ndio ukweli ulivyo. Kwa usije hapo kaje ukafungua mdomo wako ujifanya mimi kama Khadija. Wewe taratibu, mfike wapi wapi? Lakini wa kuigwa isipokuwa kuwa hivi, ngumu sana, ngumu sana. Amejitolea mali yake na nafsi yake kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasaddaqathu hina nazala alayhi alwahyu min Allah azza wa jalla, na akamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa wahi. وروى الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير نسائها مريم وخير نسائها خديجة. Tusema maana yake nini hadithi? خير نسائها مريم وخير نسائها خديجة, yani mbora katika wanawake katika umma ule aliyokuwa Maryam ni Maryam, katika Banu Israili ni Maryam, na mbora wa wanawake katika ummati Muhammad ni Khadija radhiyallahu anha. قال الإمام النووي: والأظهر أن معناه أن كل واحدة منهما خير نساء الأرض في عصرها. الإمام النووي akabainisha kuwa maana yake ni kila mmoja wao ni mbora katika wanawake wa ardhi katika wakati wake.
وروى الإمام أحمد في مسنده وابن حبان tuendelee kutaja fadhila za Khadija بسند صحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: خط رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأرض خطوطا أربعة. Mtume صلى الله عليه وسلم alichora katika ardhi mistari minne. Qala, akasema, atadruna ma hadha, mwajua hiki nilichokichora nini? Qalu Allah wa rasuluhu a'lam. Masahaba kaambia Allah na mtume wake ndio wajua zaidi, Allah hatujui. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu nisa'i ahli aljanna, wanawake wa bora zaidi katika wanawake wa peponi, Khadija bintu Khuwailid wa Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Maryam bintu Imran wa Asiyatu bintu Muzahim imra'atu Fir'aun. Kawataja hawa wanawake wanne wa bora kabisa katika wanawake wa peponi. وروى الإمام البخاري في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها، عائشة رضي الله عنها أسيما قالت: ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة. Sijawahi kumuonea wivu na ghera mke yeyote katika wakezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nilivyokuwa namuonea wivu nani? Khadija. Kisha asema wama raaituha, na wala sikuwahi kumuona. Nilikuwa namuonea wivu sana na sijawahi kumuona, yani sikuwahi hata kumuona. Walakin kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yukthiru dhikraha, lakini alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja sana. Na Al-Hafidh Ibn Hajar hapa akasema fihi ithbatul ghaira, hapa kuna kuthibitisha kuwa jambo la wivu liko kwa nani? Kwa wanawake, haswa wanaoolewa zaidi ya mmoja kwa mume mmoja. Wa annaha ghairu mustankar, wala ili jambo sio ati ni ovu, ni jambo la kawaida latokea. Wuqu'uha min fadilati an-nisa'i fadlan amman dunahun, ili jambo la wivu limetokea kwa wanawake wa bora kabisa, wacha wasiokuwa wao. Na kuwa Khadija radhiallahu anha, afwan Aisha radhiallahu anha alikuwa akiwa na wivu kwa wanawake wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakin kanat tagharu min Khadija akthar, lakini alikuwa na wivu zaidi dhidi ya Khadija radhiallahu anha. Na yeye mwenyewe akabainisha sababu akasema, walakin kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yukthiru dhikraha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja sana bwana. Warubama dhabaha ash-shata thumma yuqatti'uha a'dha'an, bali mpaka wakati mwingine uchinja mbuzi kisha akamkatakata vipande vipande. Thumma yab'athuha fi sadaiqi Khadija, kisha apeleke zile nyama kwa marafiki zake Khadija. Tena yuwasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii mpelekee fulana, hii mpelekee fulana, kwa sababu alikuwa rafiki yake Khadija, bimaana aunganisha wale marafiki wa Khadija. Farubama qultu lahu, sema huenda mimi nikisikia ule wivu namwambia, kaannahu lam yakun fi dunya imra'atun illa Khadija, yani kama ambaye hakuna mwanamke mwingine katika ulimwengu, Khadija tu, Khadija, Khadija. Kila saa wivu. Asema mwenyewe Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, asema fayaqulu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aniambia mimi, innaha kanat wa kanat, bimaana ataja fadhila zake, alikuwa aqila fadhila, alikuwa kadha, na hii azidisha ule wivu. Ndio kweli hakuna kama yeye, alikuwa na moja, mbili, tatu, nne. Wakana li minha waladun, na watoto wangu bwana kutoka na Khadija. Wataja wanaovioni kwa maneno haya aliyezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuzaliwa Ibrahim ambaye alimzaa Kwa Maria al-Qibtiyya al-Misriya radhiyallahu anha. Siku moja pia imetokea hivyo hivyo, an Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dhakara Khadijata, katika Musnad Imam Ahmad bisanad hasan, athna alayha fa ahsana athana. Aisha asema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimtaja Khadija humsifu sana, tena kwa maneno mazuri sana. Qalat faghirtu yawman, siku moja bana zikanipanda ule wivu kanipanda sana. Faqultu ma akthara ma tadhkuruha hamraa ash-shidqi qad abdalaka Allahu azza wa jalla khayran minha. Aisha radhiyallahu anha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona wamtaja sana wewe huyo? Mwanzo mdomo wake mwekundu kwa ndani, ndio manake yani alikuwa mzee paka hana meno. Maneno yani الشدقين ما في باطن الفم، فكنت بذلك عن سقوط أسنانها حتى لا يبقى داخل فمها إلا اللحم الأحمر من اللثة وغيرها. Yani alikuwa mtu mzima yule hata hana meno, kisha akamwambia qad abdalaka Allahu azza wa jalla khairan minha, na Allah amekupa badala bora kuliko yeye mimi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, ma abdalani Allahu azza wa jalla khairan minha, Allah hajanipa khairi kuliko Khadija. Hakuna katika nyinyi anayeweza kuwa bora kuliko Khadija. Qad amanat bi idh kafara bi an-nas, aliniamini wakati watu wamenikufuru mimi. Wasaddaqatni idh kadhabani an-nas, akanisadikisha wakati watu wameniita mimi muongo. Wawasatni bimaliha idh haramani an-nas, akaniliwaza kwa mali yake wakati wengine walinikataza. Warazaqani Allahu azza wa jalla waladaha idh haramani aulada an-nisa, na Allah akaniruzuku watoto wangu wote kupitia kwa Khadija, wakati kwa wanawake wengine sikupewa watoto. Na hii pia wasema alisema kabla ya nani? Kabla ya kuzaliwa Ibrahim, kama kutaja Al-Hafidh Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya. Niendelee kutaja ili wanawake ili wakilisikia ili mukafaatu Rasul sallallahu alaihi wasallam li Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule wema mkubwa aliyofanyiwa na Khadija akamlipa ule wema wake. Katika kumlipa wema wake, wa mimma kafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi Khadija radhiyallahu anha fi dunya annahu lam yatazawwaj fi hayatiha ghayraha. Katika kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlipa Khadija radhiyallahu anha katika hii dunia ni kuwa hakumuolelea mke mwingine juu yake, alibakia yeye peke yake. فروى الإمام مسلم في صحيحه من طريق الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: لم يتزوج النبي صلى الله عليه وسلم على خديجة حتى ماتت. Mtume صلى الله عليه وسلم hakumuolea mkewe Khadija radhiallahu anha mke mwingine mpaka alipofariki. وهذا مما لا خلاف فيه بين أهل العلم بالأخبار، na hii hakuna ikhtilaf بين wanavyuoni wa tarikh. وفيه دليل على عظم قدرها عندهم، na hapa kuna dalili ya fadhila kubwa ya Khadija radhiallahu anha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وعلى مزيد فضلها لأنها أغنته عن غيرها واختصت به بقدر ما اشترك فيه غيرها مرتين. Na hii ni kwa sababu ya fadhila kubwa ya Khadija radhiallahu anha Bimaana Khadija aliweza kumtosheleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na kutaka kuwa na mke mwingine. Bimaana Khadija radhiallahu anha kile alichomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi mwanamke mwingine kumfanyia, yani zaidi mara mbili ya mwanamke yeyote anaweza kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na Khadija radhiallahu anha miaka 25. بعد أن تزوجها، لأنه صلى الله عليه وسلم عاش بعد أن تزوجها 38 عاما. Na baada ya kumuoa Khadija radhiallahu anha aliishi Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 38. Infaradat Khadija minha bi 25 عاما. Katika 38 miaka 25 yuko na Khadija peke yake. Kwa ni karibu thuluthi mbili ya maisha ya ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Khadija radhiallahu anha peke yake. Wa ma'a tuli almuddati fasana qalbaha fiha min alghayra, na pamoja na kuwa anaishi na yeye muda mrefu akahifadhi moyo wake kutokamana kuwa na wivu na mke mwingine kuwa na yeye. Na hii ni fadla Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Khadija ambao hakuwa nayo yoyote mwingine katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika khasais za Khadija radhiyallahu anha hii ni moja, anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lam yatazawwaj alaiha ghayraha, hakuwa mke mwingine juu yake. ومنها أن أولاده صلى الله عليه وسلم منها إلا إبراهيم عليه السلام رضي الله عنه. Watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam wote kutokamana na Khadija isipokuwa Ibrahim. Ibrahim maana Maria al-Qibtiyya. ومنها أنها خير نساء الأمة. Khadija ni mbora katika wanawake wa huu umma. Kwa asije leo mwanamke akasema mume wangu anionelea mimi hajanifanya kama Khadija, basi wewe kama Khadija, wewe kama Khadija, hata ukafanya nini unaweza kufika kwa Khadija? Kaolelewa Aisha radhiallahu anha na fadhila zake nyingi alizonazo radhiallahu anha. Kwa sije wakasikia hiki kisa jamaa wakaanza waona vipi kama kweli mwafuata sunna, mbona sunna yeye muifuate? Khadija ya akhi khair nisaa alalamin, wacha kwa huu umma tu, bali ndiyo mwanamke mbora kwa walimwengu wote. Unaweza kuwa kama yeye? Hawezi. ومنها na katika fadla za Khadija annaha radhiyallahu anha lam tasuhu sallallahu alaihi wasallam qat, haniambie hajawahi kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam qat, hata mara moja. Walam tughadhibhu, hajawahi kumkasirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 25 walioishi, hata siku moja hajawahi kumkasirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yanalha minhu bala wala atbun qat wala hajrun, hajapata Mtume sallallahu alaihi wasallam mtihani wowote kupitia kwa Khadija radhiallahu anha, wala hajawahi kugurwa wala kumgura Aisha Khadija radhiallahu anha. Wakafa bihadhihi manqabatan wa fadila, ikiwa kuna fadhila hii basi ni mojawapo katika fadhila kubwa sana. Wetu mwezi ukipita salama shukuru, mwezi mmoja sema alhamdulillah. Mmoja wa pili. ومن خصائصها أنها أول امرأة آمنت بالله ورسوله صلى الله عليه وسلم من هذه الأمة. Yeye ndiye mwanamke wa kwanza aliyemwamini Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika huu umma. Na tumetaja huko nyuma katika khasais za Khadija radhiallahu anha anna Allah subhanahu wa ta'ala ba'atha as-salama ma'a Jibril alayhi salam.
Allah ametuma salamu akamteremsha Jibril kuja kumfikishia salamu nani? Khadija radhiallahu anha. Na bila shaka kama tulivyotaja maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, wa hadhihi la'amru Allah khassatun lam takun lisiwaha, hakuna mwanamke yeyote mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata fadhila kama hii kuwa asalimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio Khadija radhiyallahu anha wardaha. Tumemzungumza kwa kifupi tu. Alipofariki aliye na sifa kama hizi, kwa nini asihuzunike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Binadamu pata huzuni. Ama kuuita ule mwaka aliofariki Abu Talib na Khadija radhiallahu anha kuwa ni amul huzn, la, haikuthubutu kuwa ni mwaka wa huzuni, mwaka mzima na huzuni, haikuthubutu kama wanavyosema baadhi ya watu. Na baada ya kufariki Khadija radhiallahu anha, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Aisha radhiallahu anha na Saudatu bintu Zam'a radhiallahu anha. Na hao wawili tutakuja kuwaeleza insha Allah katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.